Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ameielekeza serikali kuwa matukio yanayoripotiwa juu ya ukiukwaji wa taratibu za kutoa adhabu kwa wanafunzi ni muhimu kutolewa taarifa kwa kuzingatia utaratibu. Ametoa maelekezo hayo leo Februari 2, 2023 baada ya taarifa ya Waziri Mkuu iliyotolewa bungeni kuhusu utaratibu wa utoaji wa adhabu kwa wanafunzi wanaofanya utovu wa nidhamu, ambapo Waziri Mkuu alielekeza kuwa ni vyema kwa jamii kuacha kutoa taarifa au kusambaza video za vitendo hivyo, kwani zinazua taharuki kwa jamii.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, kabla hatujaendelea na ratiba, kwa sababu leo Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa taarifa hiyo kwa mujibu wa hiyo kanuni yetu ya 44. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu matukio kama haya isingekuwa rahisi sana kuyafahamu kama asingekuwepo mtu ambaye amechukua hayo matukio. Taarifa huwa tunataka tuzipate za matukio mazuri lakini na mabaya ili tuchukue hatua. Kwa muktadha huo yule mtoa taarifa ikiwa hajakosea zile sheria zetu namna ya kuitumia ile taarifa, basi alindwe ili tuendelee kuzipata hizo taarifa. Kwa sababu hiyo tunayatazama na huko duniani, kwa sababu ukatili huu hauko kwetu tu, uko sehemu nyingi, na zisipokuwepo taarifa watu husema vitu tofauti, na hivyo tunatamani yule mtoa taarifa kwa vyovyote vile afuate utaratibu wa kupeleka taarifa zinapotakiwa, lakini alindwe. Hiyo halafu watoto wataathirika. Na nafikiri hata watoa taarifa tuwatie moyo ni muhimu, isipokuwa wafuate utaratibu wa kuzipeleka taarifa. Wewe chukua ile taarifa alafu zipeleke taarifa pale panapotakiwa, pale panapotakiwa, ili hatua zichukuliwe kwa wote wanaofanya vitendo vya ukatili katika jamii yetu, ikiwa ni pamoja na hayo maeneo ya shule. Kwa hiyo nimeona nilisisitize hilo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunashukuru sana kwa taarifa hiyo muhimu ambayo inapeleka ujumbe kwa jamii kwamba ni muhimu sana watoto wetu walindwe mashuleni, wa shuleni wale ni walezi, na pia majumbani wako walezi. Ameuliza hapa Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Saashisha Mafuwe kuhusu kule nyumbani inakuwaje, na nadhani serikali ndio maana imetengeneza wizara hasa kwa ajili ya kushughulika na mambo kama hayo. Kwa hiyo tujitahidi kutoa taarifa hata zile za majumbani kunakotokea ukatili ili serikali iweze kuchukua hatua. Kila mmoja awe mlinzi wa mtoto ili ukatili usiwepo dhidi ya watoto wetu.